Mabibi na mabwana, katika onyesho litakalofuata tutaweza kuwa na vilipuzi, japo vilipuzi hivi vinatumika katika mafunzo, ndiposa tumeweza kuwaletea onyesho hili. Vilipuko halisi hatuwezi kuvitumia mahali hapa, japo vitaweza kutoa sauti kali, na tunaomba muweze kuwa na tahadhari hiyo. Tunazidi kuwakumbusha kwamba katika onyesho hili tutaweza kuwa na vilipuzi na muweze kuwa na tahadhari hiyo, japo si ya kumdhuru mtu yeyote. Basi mwenzangu upande wa pili, Fatuma Mambo, iwapo uko tayari, njoo uendelee tafadhali. Basi kwa mengi zaidi, mgeni wetu rasmi nitampisha Luteni Chai aweze kueleza mchezo huu kutoka kwa kikosi cha 15 cha jeshi letu la nchi kavu. Welcome sir.
Naam, barabara kabisa. Shukrani mwenzangu. Upande wa pili nikiwa niko mzima buheri wa afya. Mgeni wetu rasmi ambaye ni Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kukaribisha katika onyesho hili la House Clearance ama ukipenda Hostage Rescue Team ambalo limeandaliwa na kikosi cha 15 Kenya Rifles. Onyesho hili liko na vikundi aina tofauti tofauti ili kuwezesha misheni hii kuwa kamili. Upande wetu wa kulia uko mnara tumeweka kikundi Apea Sniper ama ukipenda Overwatch, kazi yao kuu ikiwa ni kufanya surveillance ndani ya jumba hili. Hivi sasa mgeni wetu rasmi wanaoingia ni cordons ambao imeundwa na vikundi viwili, inner cordons na outer cordons. Wanatembea kwa maridadi wao pale wakichukua position zao. Mgeni wetu rasmi wanaotazama ndani ndio tunaowaita inner cordons, ambao kazi yao muhimu ya kuhakikisha ndani ya jengo hili hakuna adui yoyote anaweza kutoroka, na wanaotazama nje ni outer cordons, ambao kazi yao kuu ni kuhakikisha hakuna adui yoyote anayepenya katika jengo hili. Tayari walishachukua na kulizingira ili kwamba waweze kufanya operesheni hii kwa umakinifu zaidi ili waweze kuokoa mateka walioteka nyara ndani ya jumba hilo. Naam, kama mlivyojuzwa awali ya kwamba vilipuzi hivi havina madhara kwetu sisi wote, ni kwa ajili ya mafunzo tu. Umuhimu wa moshi huu ama mlipuko huu ambao kwa uwanja wetu ni kwa ajili ya cover, ili kwamba clearance team inapoingia ndani iweze kuhakikisha ya kwamba hawaonekani na adui kwa umbali. Tazama wanavyoingia. Timu yetu ya kwanza ambayo tunaita kwa jina Alpha, ikiwa imeweza kutengenezwa na askari wanne. Kwa maridadi wao pale wanaingia kwa jengo hili. Chukua position yake. Hivi sasa anaweza kuwajuza wenzake ya kwamba katika jengo hili liko na varanda na mlango, hivyo basi wanafaa kuvunja mlango huu na vilipuzi. Nyuma yao mgeni wetu rasmi, naibu wa rais, ni kamanda akiwa na msaidizi wake. Kazi yake kuu hasa ni kuhakikisha ya kwamba anapeana amri zote za operesheni hii.
Tayari wameweza kufanya clearance ya chumba cha kwanza, na habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba katika chumba cha pili, katika ule mlipuzi ama katika harakati zao, wameweza kupata mateka mmoja. Kwa bahati mbaya pale ameweza kupigwa risasi ya mguu. Hivyo wanavyoingia sasa hii ni timu ya madaktari, kwa haraka na upesi wameenda kumsaidia na kumpea matibabu ya kwanza. Wakiendelea na vita basi ndani ya jengo hilo kuhakikisha kwamba maadui wanatamarizwa kabisa. Tayari mateka huyo kwa bahati mbaya kupata kwa risasi, lakini ameweza kuokolewa maisha na kufanyiwa usaidizi wa kwanza wa matibabu. Hivi sasa wanampeleka kwa matibabu zaidi. Wanaoingia kwa mwendo aste aste ni clearance team Bravo. Kazi yao kuu haswa ikiwa ni kufanya upekuzi wa jengo hilo, endapo wanaweza pata silaha ama aina zozote zenye maadui walikuwa wakitumia. Hivi sasa mgeni wetu rasmi clearance team inaendelea na upekuzi ndani ya jumba hilo, na wameweza kunakili ama kupata vitu kadhaa ikiwemo silaha katika chumba kile cha black aina ya AK47 moja sambamba na room ama chumba cha gold. Pia wameweza kunakili aina ya silaha AK47 moja. Vivyo hivyo katika chumba cha black wameweza kunakili ama kupata GPS ambayo inatumika katika utembezi. Pia wameweza kupata kofia aina ya jungle hats na wameweza kuambia komanda wao hiyo basi kuna kili chini maridadi pale, akiwa ameweza kuomba ruhusa kwa komanda wao kwamba anatoka na mateka hao akiwa salama salmin. Tuwapigie makofi jameni kwa kazi nzuri walioweza kuifanya kwa kuokoa wananchi wale waliokuwa wametekwa katika jumba hilo. Vivyo hivyo timu ya pili pia inaweza kutoka wakiwa wote wanne, wakiwemo pia wameweza kuomba ruhusa kwa komanda wao na kupewa. Kwa muhtasari, mgeni wetu rasmi, onyesho hili liko katika hali ya kihalisia ambapo tunafanya operation katika kazi hii yetu ya kijeshi, ikiwa lengo kuu ni kuwaokoa mateka wanaoteka nyara katika majumba ya kisasa. Mfano mzuri nyumba iliyowako mbele yetu. Pia ni wajuze kwamba maadui hao pia wameweza kutumwa jongomeo, ama ukipenda wamesambaratishwa chini na wanajeshi wetu. Pia operation hii ni speshali kwa wanajeshi wetu na huwa inafanywa kwa hali halisia kama vile tuliyokuwa nayo ya West Gate. Asanteni sana. Hivi sasa wametengeneza gwaride ili waweze kupeana heshima kwa mgeni wetu rasmi. Pia ni wajuzi ya kwamba kamanda wao kwa jina anaitwa Koplo Bosi katika Kikosi cha 15, yani 15, stay high. Kiwa basi moto yao ni kubaki juu angani kama mayuayu, wakitembea kwa mwendo wa kausi ili waweze kupea heshima kwa mgeni wetu rasmi. Watazame. Asante sana mgeni wetu rasmi kwa kupokea salamu hizo. Mungu atubariki wote, na ningependa kuwapisha wenzangu ili waweze kuendeleza ratiba.
Thank you so much. Let's appreciate them. Tuwapigeni makofi mazuri. Wanajeshi wetu wametuonyesha the skills that they have to really protect our beloved nation. Your Excellency, with your permission, allow me to invite the next group for entertainment bit. We are going to have the exhibitors flag parade, the exhibitors flag parade, the scouts team, which are going to be led by the Salvation Band from Mombasa County. The exhibitors parade team, kindly when you are ready, take it up, led by the Salvation Army from Mombasa County. Are we ready? Let's take it up, the exhibitors parade team. Your Excellency, this is a parade showcasing the flags of various exhibitors' stands that we have had the chance to visit and toured throughout the start of this show in Mombasa. Some of the stands that we have had, or that the flags are going to be represented here, the Kenya Scouts Association, the Kenya Ports Authority, Port Sacco, Nest, Kentracto, and all other stands or exhibitors that are around. The parade, when you are ready, together with the Salvation Army Band, let's take it up. Karibuni sana.